Machache ni kwa ajili ya shukrani. Mchungaji, utaniruhusu. Nataka niseme maneno machache ni kwa ajili ya shukrani katika hicho kitabu cha Zaburi wa 111. Inasema hivi: Haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyovu wa moyo, na katika mkutano. Ni katika nini? Mkutano wa siku ya leo. Leo tumekutanyika ni kwa ajili ya kumpa Bwana sifa, kusema jambo moja tu ni asante. Asante kwa yote ambayo Bwana amekutendea. Asante maana kutoka Januari sio nguvu zako. Wengi wamelazwa na wamekufa, ni kweli? Tumezika wangapi huu mwaka? Umeenda mazishi ya wangapi? Umempa Mungu nini? Hakuna kitu umempa. Kwa hivyo neno limesema kana kwamba haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. So leo ni nafasi yako ya kuchukua kumshukuru Mungu kwa moyo wako wote, maana yale ambayo umepitia katika huu mwaka kweli imegharimu mkono wake Mungu. Gharama zake zote ni zake Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikirudi katika mahubiri ya siku ya leo, tutaenda katika kitabu cha Samueli wa kwanza, wenye amukwa Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa kwanza tutue mstari wa 20. Nataka nikapate kuomba niendapo kusoma. Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo ninakupa sifa Bwana na ninakutukuza. Asante kwa hiki kibali, asante Bwana kwa hili nafasi. Kweli Bwana ni wewe tu uliyejua na uliyepanga, maana nyakati na majira ni zako Mungu wa Israeli. Ninaomba Bwana ninapo kusimama mbele ya kusanyiko hili, ukanipe kunena neno lako Bwana kulingana Bwana na ukuu wako. Nikanene mausia yako Mungu wa Israeli, mbali nikasie nikanena maneno yangu. Mungu wangu niongoze, Mungu wangu kibali chako kikanitoshe. Pia watu wako Bwana wakasikie kutoka kwako, wakajengwe Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru.
Amen.
Nataka tukaenende pamoja katika hicho kitabu cha Samueli wa kwanza, ni kifungu cha kwanza, tuanze mstari wa kwanza tutue wa 20. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yeroboamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyu Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Fini na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Ingawa Bwana alikuwa amefanya nini? Amefunga tumbo, ila mwenzake humchokoza sana, hata ukimsidikisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani uli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Silo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimu wa hekalu la Bwana. Verse 10. Naye huyu mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema. Bwana Yesu apewe sifa. Akaweka nini? Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe ulitangulia teso la mjakazi wako Na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume. Ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwambia kinywa chake. Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Ana akamjibu akasema, Asha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo. Mimi ile nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuungua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa imani, na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo uliomwomba. Verse 18. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakaswali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Ana, naye Bwana akamkumbuka. Verse 20. Ikawa wakati ulipowadia, Ana akachukua mimba ya kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa cha neno la leo nataka tukajifundishe kukumbukwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kukumbukwa na Mungu. Haleluya. I think hii maandiko si maandiko ngeni kwako, ni maandiko imesoma mara kwa mara. Na labda umesikia mahubiri mengine na leo ninakuja na mahubiri mengine. Lakini nitakutangazia kana kwamba ni kukumbukwa na nani? Ni kukumbukwa na Mungu. Labda umeyapitia. Hapa kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elikana. Elikana alikuwa na wake wawili, Hana na Penina. Penina ndiye alikuwa mke mkuu, mke mdogo, na Hana ndiye alikuwa mke wa kwanza. Lakini Mungu, Biblia inasema kana kwamba vile nimeingia sana, Mungu anasema kana kwamba Mungu hakuwa anajua kana kwamba Penina si mbaya. Alikuwa anajua bado Penina ni mbaya. So Penina akibarikiwa na watoto bado alikuwa mbaya. So Ana ilikuwa kusudi ya Mungu asipate watoto. Yote aliyoyapitia ilikuwa kusudi ya Mungu asipate watoto. Si eti Mungu hakuwa anajua kana kwamba hawezi akapata watoto. Lakini maandiko imeandikwa kana kwamba tumbo lake Mungu ndiye alifunga. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alikuwa na jambo jema katika maisha ya Ana ya baadaye. Nikwambie leo kana kwamba usishuke ni kwa ajili ya kungoja kwa Mungu. Maana kesho kuna kukumbukwa. Bado kesho iko na kesho ni mbele ni njema. Bwana Yesu apewe sifa. Ana alisumbuka. Ana hakuna maombi ambayo hakuomba, lakini Penina alisimama katika nafasi kumtesa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini naweza nikutangazia mpendo siku ya leo, bado katikati yako kuna Penina amesimama kwa ajili ya kukutesa. Haleluya. Lakini nikwambie kana kwamba Mungu atasimama katika nafasi. Penina ambaye amekaa chini ni kwa ajili ya kutesa, atamuondoa na Penina wa kesho ataisha na Ana atapata mtoto na atamuita nani? Samueli. Bwana Yesu apewe sifa. Si useme utabarikiwa na Samueli. Na ukibarikiwa na Samueli utafanya nini? Utashukuru. Biblia hapo kuna mstari imesema kana kwamba nitaweka nadhiri. Nitaweka nini? Nitaweka nadhiri. Nitaweka agano langu na Mungu. Maana kuna ile nimeweka ndani ya moyo wangu, ninaomba kila siku. Lakini ujue mahali kuna kuomba, Penina yumo kando yako, anaegemea yale unaomba. Usifikiri kana kwamba shetani asikie yenye tunafanya. Maombi yako yote ambayo unaamuka ndio yote unalia asubuhi, shetani anakutegea. Anasema ni bure. So Penina yuko nawe hapo upo. Usingoje Penina mwingine ambaye atakutesa. Penina alibarikiwa na watoto lakini hana kupata watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa imani utapata watoto.
Amen.
Haleluya. Penina asikutishe. Ana aliyapitia magumu. Ana anaonekana kwa Hana anaonekana akichekelewa na Penina mpaka anakataa chakula. Haleluya. Ushawahi fika mahali majirani wanakuongea mpaka unashindwa na kula. Unangoja Penina mweusi ama wa brown mwingine atoke wapi? Familia ambazo tumetoka ziko na Penina wengi sana. Akina Penina wako hawataki tuendelee. Usingoje mtu ambaye umepatana Nairobi hamna ukoo asimame katika nafasi ya kuangamize. Umeangamizwa kutoka kwenu nyumbani. So umeacha Penina wa kwenu wapi? Pigana vita katika hali ya maombi. Hana alisimama katika vita yake na maombi. Hana alishinda na maombi, lakini baadaye Mungu alimkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa mstari wa 11 unasema kana kwamba akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, mimi mjakazi wako na kunipa mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana nini? Ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku za maisha yake yote, akamtumikia Mungu. Wewe umempa nini Mungu katika maisha yako? Maana Mungu ambaye amekutendea kutoka Januari, ukatembea Februari, mwezi wa 3, wa 4, na mwezi ule mwingine ulikuwa unafuata. Umemlipa nini Mungu wako? Nini umempa Mungu? Nini umempa Mungu? Umelipa nini Mungu? Si hakuna. Eh? Halafu hapa mchungaji akisema toeni sadaka ya shukrani juu mwaka umeisha, unasema tutatoa shukrani, mchungaji ataenda kula. Mchungaji usiishi sababu ya sadaka. Lakini mjue kana kwamba mdhambi yeye hapa. Usipotoa mchungaji atakula. Ni kweli mchungaji? So wewe ni nini umeahidi Mungu kumpa? Maana utakumbukwa. Utakumbukwa. Umelia kila siku. Ni kwa ajili ya mateso ambayo unayopitia, maisha magumu unayoyapitia, njia mbovu, njia ngumu ambazo unazozipitia. Lakini maana umesimama katika njia iliyo kamilifu na unaitwa mteule wa Mungu, na njia zako ni teule, Mungu atasimama nawe na Mungu ataenda kukumbuka. Nikwambie nini? Huu mwaka wa 2024 ukianza, watu waliodhania ndio mwaka wa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikwambie mpendwa, ambia Mungu akupe mwaka wa baraka wako. Usitoshanishe mwaka na jirani yako. Ujui jirani alipata mwaka aina gani? Ujui ni wapi alienda mwaka wake ukawa umekamilika. Ikifika mwezi wa 3 mwaka wako unaenda kombo. Ni kwa nini? Umeenda kando na mapenzi ya Mungu. Usifuate wengine. Ambia Mungu nikumbuke katika haya maisha ninayoishi ukamilifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia Mungu akukumbuke. Kama alikumbuka Hana katika uzee na akambariki na mtoto Samueli. Na ukisoma maandiko hapo chini inasema kana kwamba Hana aliendelea na kubarikiwa na watoto wengine. Haleluya. Hana wakati wake uliofika wa kukumbukwa na Mungu haikukaa hivyo. Haikuwa hivyo. Iliendelea Hana na kizazi chake kiliendelea na kubarikiwa. Na wakati Hana alipokuwa anabarikiwa na wao wa Penina, Hana akibarikiwa na mmoja, wa Penina mmoja na yeye alikuwa anaaga. Bwana Yesu apewe sifa. Siuombe Hana ubarikiwe. Na uombe Penina wako ukipata uzao wako wa Hana, wa Penina kwanza angamie. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii kuna watu wengi wanatesa wengi kwa kampuni. Mtu anasimama katika pengo anyanyaze wengine. Lakini nikutangazie nini? Utanyanyazwa like wakati wako wa kukumbukwa ukifika. Kuna mtu atafutwa hiyo nafasi uingie. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ata surprise you. Huu mwaka ukienda kuisha, mchungaji, hapa kuna watu watakuja na ushuhuda. Maana watakuwa wamekumbukwa na Mungu.
Hallelujah.
Ukiyapitia usiseme nitaenda home maombi hoho imekuwa. Simama na Mungu, maana ni wakati wa kukumbuka. Tumebakisha siku chache, mwaka na uishi. Umejitayarisha na nini? Umengoja mkwambia Mungu nini? Maana huu mwaka tunaenda, kuna watu wataenda kukumbuka katika hili nyumba la Mungu. Haleluya. Kuna watu wataenda kubarikiwa. Kuna watu wataenda kuinuliwa. Wataenda kupanuliwa mipaka katika jina la Yesu Kristo. Kama Hana alimuona Mungu, we ni nani na wewe usije ukamuona Mungu? Sarai ndio huyu, hata naye analia ni kwa sababu ya mtoto.
Watu wanateseka, lakini nikwambie nini mpendwa? Simama, usichoke kumlilia Mungu. Simama katika nafasi lako la kumlilia Mungu, maana mateso lazima uyapite. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu atasimama katika nafasi na atakutetea. Penina ataangamia mkiona na macho yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimameni wapendwa, tumtetee Mungu. Maapo hao wanawake wa Elikana. Elikana hakuwa anapenda Penina, lakini alikuwa mke wake. Sijawahi jua ni kwa nini, hata kama iko kwa Biblia. Mke wa kwanza hata akienda miaka 10 huwa anarudi na anakuwa mke. Lakini wa pili lazima akuwe kizungumkuti kwa mboma. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama uko hapa mke wa pili, tafadhali nisamehe. Na kama uko hapa mke wa pili, enda ubadilishe. Usitake kukaa na roho ya Penina. Maana Hana atabarikiwa ukiona kwa macho yako. Bwana Yesu apewe sifa. Usitake roho ya Penina itembee nawe. Kataa roho ya Penina. Hata kama si kwa boma, kwa kazi na mahali unapoishi. Kataa roho ya Penina kwa jina la Yesu Kristo. Ambia Mungu, nataka roho ya Hana ya kulia kila siku, kumtengeneza madhabahu yangu na Mungu. Kaa magotini pako. Tengeneza madhabahu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tengeneza madhabahu na Mungu. Kama Hana hakuwa ametengeneza madhabahu na Mungu, mambo yake hayangebadilika, yangebaki vile vile vile. So niwaambie nini? Tengenezeni madhabahu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hana kama kutengeneza madhabahu yake na Mungu, mambo yake hayangekuwa sawa. Angeendelea tu na kulia na angeendelea tu na kuchekelewa. Unaona Biblia hapa ikisema kana kwamba Penina alikuwa anacheka Hana mpaka Hana analia, anashindwa na kula, na anaangalia wakati ule ako na munzi. Sasa ndio anaenda kuingia maombi, ndio anamwambia na ile ngumu, ndio anaitwa, ataanza kulia. Lakini Hana hakuna siku ambayo alikufa moyo, alikuwa tu anaenda anamlilia Mungu. Ndio unaona inafika mahali Hana anamwambia Mungu, ukinikumbuka unibariki na mtoto kijana, nitamleta kwako siku zake zote za maisha yake akakutumikia. Wewe umejitoa na nini kumtumikia Mungu? Maana utakumbukwa. Ubaya wa mwanadamu ni leo nimeomba Mungu, ukinibariki na kazi nitakutolea hii na hii, lakini ukibarikiwa hiyo salari ukipata, oh nimetuma, oh nililipa neni, oh unasahau. Kama uliambia Mungu nitakulipa. Weka nadhiri na Mungu, weka nadhiri na Mungu na usisahau. Wapendwa, tunaanguka ni kwa sababu ya kuweka nadhiri na Mungu na tunasahau. Bwana Yesu apewe sifa. So, niwaambie nini wapendwa? Roho ya Penina tukatae. Tuishi maisha ya Hana, na Mungu wetu wa mbinguni ataenda kutukumbuka. Mungu wetu wa Israeli ataenda kututendea wema. Maana this year ends, mwaka wa 2025 uingie, for sure kuna watu watasimama na watanena ukuu wa Bwana. Ni kwa nini? Wamesimama na Mungu. Simameni na Mungu wa Hana. Huyu Mungu wa Hana ndiye aliyekuwa na ndiye yako na atazidi kuweko. Mungu wetu hashindi na hajawahi shindwa. Yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye vyote. So tusimame na ile neno kana kwamba tutashinda na tutaenda kukumbukwa. Mwaka wa 2025 ni mwaka wa kukumbukwa. Yako yote yaliyokwama ni mwaka wa kwenda kukumbukwa. Yote yako ambayo hujawahi funguliwa ni mwaka wa kwenda kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Utafunguliwa na utakuwa na ushuhuda. Utafunguliwa na utakuwa na wimbo mpya. Maana Mungu wetu wa mbinguni hajatusahau. Haleluya. Mungu wetu bado anatukumbuka na anatujua sisi wana mountains. Mountain of Disciples. Anajua kana kwamba ile nyumba kuna watu. Ile ingine ni nitangaze kana kwamba mchungaji, kuna washirika wako hapo nje wa mountain. Sio mimi, sio mimi nimesema. Sio mimi nimesema. Kuna washirika wa mountain wanazunguka. Ambia Mungu akupe nyumba. Ambia Mungu akupe nyumba. Na nisaidie mchungaji kuomba nyumba. Kuna watumishi hapa nje wanazunguka, wanataka kusikia kutoka kwa Mungu na ili safari ya mbinguni iendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Ili eneo mmekuja ni eneo nzuri. Mchungaji, omba Mungu akupe nyumba la huduma hii area. Hata kama itakuwa yenu mnunue, Mungu awajalie. Mungu awajalie. Na ikuwe ni maono ya mwakani. Maana kuna watu wanazunguka. Imenikujia nikiwa pale chini na nikaona ni kweli. Ukiangalia hii ni kuota ya washirika. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni kuota ya washirika. So three quarter iko nje. Inataka kuingia lakini inafutwa. Nyumba mchungaji tafuta.
Na Mungu atakupa. Hautaomba nyumba na ukose. Utapata. Kwani wale wanampanga wanapata nyumba na wanaingia na wanashiriki, jua wamefanyia Mungu nini? Hakuna, sivyo? Wanaabudu Mungu tunayeabudu hapa. Wanasimama kwa hii madhabahu wanaitisha nyumba, si kama sisi vile tumesimama hapa tunaitisha. So sisi hata sisi wana Disciples of Mountain tunaitisha nyumba kwa jina la Yesu Kristo. Nyumba kiwango chetu. Bwana Yesu apewe sifa. Mumebarikiwa. Hapa najua wanawake wenye najua kwa hii nyumba wamebarikiwa. Ni mashujaa. So Bwana wabariki na watendee wema. Karibu mchungaji.
Asante sana Elizabeth, Mungu akubariki sana na sana, akuzidishie neema hiyo. Tuko na safari kubwa sana ya mahubiri na kaeni kama mmejiandaa, sababu ni mwaka wa kwenda. Amen. Kwa hivyo hilo neno sitaki kuongezea kitu. Mungu amekuja na ujumbe kwamba atakukumbuka. So kama Mungu atakukumbuka, kaa tayari. Amen. Nataka tuingie kwa kuoshi. Chukua dakika zako 10 umwambie Bwana, remember me once again. Hiyo neno aone ukiomba, aone ukifuatilia maandiko hayo, mwambie Bwana, leo nikumbuke tu. Kuna hali unaweza kuwa unapitia na ni ngumu, mwambie akukumbuke. Siwezi nikaingia kwa familia zenu nikaone ni nini hakuna kule, lakini unahitaji Mungu, mwambie Bwana nikumbuke tu. Simama na miguu yako. Baba, tunashukuru, Baba, tunashukuru, ushindi na miguu yako.
Haya madhabahu kwamba Bwana utatukumbuka tena. Yesu Kristo, ujumbe huo Bwana ufuatilie na ukatimie kwa maisha na kanisa hii Bwana na washirika wa mahali hapa Bwana. Yesu Kristo, tukumbuke, maana tunangojea Bwana ukumbuko wako. Tutetee Yesu Kristo, mambo yote tunaweka mikononi mwako. Kule Bwana tumekosea, ukatusamehe, maana sisi ni wanadamu. Yesu Kristo, kuna wale wanaenda kusafiri na kwenda mbali. Yesu Kristo, watetee barabara zote ambao wanaenda kupitia. Yesu Kristo, zifunike na damu yako kwenda na kurudi. Yesu Kristo, kutagharimu mkono wako Bwana, tukipatana na ushindi mkubwa kwamba umetutetea, tutakushukuru, na ni kwa jina lako Bwana tuomba tukiamini, amen.